E bwana, kwenye maisha kuna majaribu mengi sana ambayo nakuwa tunapitia kila tunapokuwa tunaigusa siku nyingine. Yaani kila unapokuwa unaigusa siku nyingine basi tunakuwa tunakumbwa na changamoto nyingi sana. Changamoto huwa haziishi, lakini ukizingatia changamoto ndio kipimo cha mafanikio. Jua kile kitu ambacho unakuwa unakiamini kadri siku zinavyokuwa zinasogea. So hauruhusiwi kukata tamaa, kikubwa ni kufight, kikubwa ni kupambana na kuamini. Jua kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Yesu Mwenyezi Mungu yupo nyuma yawe. Bwana, karibu sana ndani ya GTM, yani Gossip Trending, ikiwa ni siku nyingine ambayo tunakuwa tunapeana taarifa za burudani ambazo zimechukua headline na kupeana uzito au kwa namna moja nyingine, story ambazo zimeoverlap zimechukua nafasi sana na kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Basi mimi na kupitisha kwa kukupa taarifa, yani information ambazo zinakuwa zipo on air, kwa maana ya kwamba nakupatia infotainment, yani taarifa za burudani, lakini pia nakupa na data kibao ambazo nakuwa unazihitaji. E bana, all you know kwamba msanii kutokea Tanzania ambaye anafanya vizuri sana katika kipengele cha Bongo Movie, huyu si mwingine anaitwa Irene Uwoya. Yes, of course this time bana yupo kwenye kipengele cha base, yupo katika tasnia hii ya filamu, na wale ambao wanafuatilia tamthilia basi watakuwa wanamwona kwenye tamthilia Mzani wa Mapenzi ambayo inaruka kupitia kisimbuzi cha Azam TV. So Irene Uwoya hapa katikati alibadili system ya maisha yake, kwa maana ya kwamba aliamua kuchange na kutwins kwenye na kuswitch kwenye maisha ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. So nini ambacho kilimsukuma Irene Uwoya? E bana, majibu haya alisema kwamba kwa sababu umefika wakati lazima tu change, lazima tubadilike na turudi kwa Mwenyezi Mungu. As you know kwamba Irene Uwoya tayari ni mama mtoto mmoja ambaye tuliona wengi wanakuwa wamemfahamu kwenye kipengele cha tasnia ya Bongo Movie kwa sababu yuko vizuri sana kwenye hicho kipengele na ni mmoja wa waigizaji ambao of course wanafanya vizuri sana katika hii nchi ya Tanzania. So bana, leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika ujumbe ambao umewacha wengi midomo wazi. Jua kile kitu ambacho amekuwa akikishare. So yeye aliweza kuandika kwamba moyo wake unabubujika damu na hivyo ameongea na Mwenyezi Mungu, anachukizwa na matendo ambayo yanafanyika na binadamu. So tuzetu, mimi nikakusomee kile kitu ambacho kimeandikwa na Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye aliandika hivi: moyo wangu unavuja damu leo, Mungu kaongea na mimi sana. Mungu anachukizwa sana na matendo yetu. Mungu alimtoa mwanawe pekee Yesu ili tupate kuokolewa. Hivyo ilipasa tumwabudu na kutii kuwa yeye ndo njia ya uzima. Yesu anasema hakuna awezaye kwenda kwa Baba bila kupita kwangu. Tunapasa kumwabudu Mungu kwa moyo wote kwa kuwa anatupenda sana. Ushawaza mtoto wako umemsomesha kwa jasho, umemnyima kwa ajili yako. Kuna muda atakula uwezi sababu yake. Mwisho unagundua hata shule alikuwa haendi, anakuja kukutukana na kukujibu au kukufanya na atakavyo. Utajisikiaje? Na ulijua tegemeo lako ndio Mungu anavyochukua tukifanya dhambi tena wazi kabisa bila kujali na bila uoga. Mungu amechukizwa sana, amesema tuangalie njia zetu tuone ili hasira yake isiwe juu yetu, maana yanayokuja kwa wasiostiri siwezi kueleza. Nimelia sana na nimeumia sana. Sisi wakosefu tumrudie Mungu kabla hatujachelewa, maana muda ukifika hatutaweza kuvumilia hasira ya Mungu. Naomba tusome Wagalatia 1 yote yote 2 yote na ya 3 yote. Nimeshindwa kulala bila kusema hili. Amini nawaambia yatatimia tukijitafakari. Mungu awabariki, asubuhi njema. So ulikuwa ni ujumbe ambao umeandikwa na mwanadada Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya kile kitu ambacho amekuwa akikiwisha, kitu ambacho alikuwa amekiona. So ameandika vitu vingi, of course amezungumzia swala zima la mambo mengi ambayo tunakuwa tunayafanya na yanakuwa hayampendezi Mwenyezi Mungu. So it's our time to change, ni muda wetu wa kubadilika, ni muda wetu wa kubadili formula au system ya maisha, kwa sababu we all coming from the garden or we back to the garden, kwamba wote sisi tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tunatakiwa kuishi kwa amani hapa duniani, tunatakiwa kuishi kwa upendo. Irene Uwoya amesisitiza kusoma Galatia 1 ya pili, 1 yote, ya pili yote na ya tatu yote. Lakini pia amesema kwamba usiku mzima Hajalala na ameshindwa kabisa na kujizuia kusema hili jambo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ndio kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa na Irene Uwoya. So what have been happening on that? Nini comment yako juu ya Irene Uwoya, juu ya kile kitu ambacho amekuwa akiandika kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu aje azungumze hili? Kuweka comment yako hapo, usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Nini ambacho unamshauri Irene Uwoya? Dondosha comment yako nami nitapita nayo when I will be back. For today tunaishia hapa, tukutane kwenye next time ambako kutakuwa kuna information zingine ambazo zimechukua headline zaidi. Mimi naitwa Chris JR mwanao kutoka hapa GTM. Bye bye.